Mtanzania mwingine akupende kwa kitu unachokifanya fulani. Ukunipenda mimi kwa sababu kitu kingine. Ni support kwa kile ambacho ulikiona kwamba kinanifaa. Analipiwa vizuri, naenda zangu. Hayo ni matunda yangu, kwa sababu siwezi kupendwa kwa watu. Siwezi kila mtu akanitafsiri anavyoweza yeye.
Exclusive za Imelda Mtema.
Exclusive za Imelda Mtema kupitia Global TV, nikimaanisha exclusive na imaanisha exclusive kweli kweli. Leo niko na Dr. Kumbuka bwana. Dr. Kumbuka uwaga akusagi jambo, akusagi neno la kutupeleka mjini na mambo yakaenda safi. Basi tuungane naye tukaenda kuzungumza story mbili tatu. Na hapa ninakukumbusha tuko ndani ya yacht, tumeamua kidogo tubadilishe mazingira.
Lazima unajua kila siku watu wamezoea kwenye engo zile zile Imelda. Kwa hiyo lazima utapata nafasi nyingine, lazima ukae sehemu ambayo kidogo utapata akili kufikiria vitu vingi, lakini pia utapata kuconnect na watu wengi, connection, kupata exposure, ni vitu vizuri kwa kweli.
Unaendeleaje kwanza?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ananibariki, na kama ulivyoniona ukiniona jana juzi ni yule yule. Sijachuja, sijawa mweusi kama nimepigwa bomu, niko very very nani unasema kwamba niko rele lele.
Na unafikiri kwa nini au mweusi uchuji upigwe na jua?
Kwanza kujitunza na kujikubali na kuishi maisha yako ambayo Mungu amekupangia. Kuna watu Imelda wanaishi maisha ambayo sio yao. Usiforce kufika 50 kabla hujapitia kwenye sifuri. Kwa hiyo mimi naaminigi kwenye mafanikio kuna hatua zake za kwenda kwenye mafanikio. Kikubwa zaidi kusimama na Mungu, kuzidisha juhudi kwenye kitu ambacho unakifanya, kwa sababu ndio kinakufanya watu wakutambue na wakufuatilie na wakupandishe pia. Unaona vizuri, baraka za kwanza zinaanza kwa Mwenyezi Mungu, baraka za pili kwa binadamu ambao unaishi nao. Wao wakisema kwamba huyu aende ataenda. Mbingu na mbingu zikikutambua, binadamu mwingine hawezi kukushusha.
Unafikiri Dr. Kumbuka kwa nini watu hasa mastaa wengi wanapenda kuishi maisha ambayo sio yao?
Kutaka kutumia kitu ambacho hakina uhalisia, kwa sababu kutaka kuaminisha jamii na wazunguka wajue kama wanaishi maisha mazuri. Hakuna ustaa mzuri Imelda kama utaishi maisha yako ambayo Mtanzania mwingine akupende kwa kitu unachokifanya. Yaani mimi niko hivi, nataka niwe star, lakini sio kwamba uyajue maisha yangu. Nipende, nifuatilie kwa kile ulichokiona mimi ni star unanipenda. Sio kwenye maisha yangu, hususani ninapokaa, watoto, sijui familia. Wewe uliniona mimi mtandaoni, ukapenda ukasema nampenda huko kwa kitu fulani. Ukunipenda mimi kwa sababu kitu kingine, kuonesha kwamba nakula ndizi mzuzu na la sehemu gani, no. Wewe nifuatilie kwa kile, ni support kwa kile ambacho ulikiona kwamba kinanifaa mimi kunisupport. Sio kitu kingine. Ndio hicho watu wengi wanachokosea, kwa sababu anatumia nguvu nyingi kuaminisha jamii inayowazunguka kwamba yeye anaishi maisha gani, kumbe sio uhalisia. Ishi maisha yako. Ukiishi maisha yako, mimi leo kama leo hapa eti mimi napanda daladala vizuri tu. Unaona vizuri, wala sijawahi ku fake. Eti kwamba kusema kwamba mimi star, najulikana tayari, nishakuwa Dr. Kumbuka, lakini mimi napanda daladala vizuri, nakaa Kimara, naenda. Wapi naenda? Na sijawahi kuulizwa kwamba star kunipa daladala, lakini kuna watu ambao hawawezi kupanda daladala. Unaona vizuri, na haijawahi kunishusha, haijawahi kunifanya mimi marketing yangu ikawa zero. Unaona vizuri, kwa sababu naishi maisha yangu, siishi maisha ya mtu mwingine.
Na ukipata dada unalipa nauli kama kawaida.
Nalipa, ina nategemea, sasa nyingi abiria wananilipiaga. Lazima nikutane na abiria ambaye ananipenda. Ai, sasa hebu si mniache nilipie Kumbuka. Nalipa vizuri, analipiwa vizuri, naenda zangu.
Lakini Dr. Kumbuka, hebu niambie kwanza, mara kuna unasema sana ulikuwa upendi, na ni kweli upendi kuonyesha maisha yako, lakini ulionyesha kwa mara moja wakati mke wako anakupa zawadi na ukaonyesha kile kilio cha ndani kabisa. Hii kwaje kuanzia hapo ndio ikawa hivyo au vipi, mnaendeleaje?
Hapana, haikuendelea hivyo. Cha kwanza Imelda, watu wengi walikuwa wanamchukua Dr. Kumbuka tofauti. Nilifanya vile wajue. Unajua kuna muda mimi na watoto mkubwa, mimi na mtoto mkubwa yuko form 3 sasa. Unaona vizuri. Kwa hiyo mtoto wangu mkubwa. So ukicomment chochote kuhusiana na mimi, kwa sababu anatumia mitandao ya kijamii, anaona, na ana smartphone, anaona. So kuna muda mtoto inamuumiza, anasema kwa nini babangu anaambiwa hivi? Unaona vizuri, kwa nini babangu watu wanamtrack hivi? Kwa nini? Anakuja sasa kanionyesha mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niwaonyeshe watu kwamba sio hiyo picha mnaoiona. Mimi ni mtu mwingine ambao nyinyi hamjanijua mimi. Na huenda mmenitafsiri hivyo mlivyo kwa sababu mmeona kwamba sijawahi kuonesha maisha yangu mengine. Kwa hiyo watu walishangaa. Siku ile waona vile mke wangu akajua mimi ndo naoa. Watu wengi walijua bwana oa, anaoa, kumbe nimeshaoa ndoa na miaka 10 ya ndoa.
Na siku ile kweli Dr. Kumbuka, wakati una mke wako siku ya birthday, ulilia na ukaongea maneno kwamba mke wangu watu wanakuambia sana lakini bado uko na mimi. Ni vitu gani labda watu wanasema Dr. Kumbuka na mwanamke huyu na mwanamke huyu?
Bora hata ingekuwa nasema hivyo Dr. Kumbuka na mwanamke huyu, Dr. Kumbuka na kitu fulani. Uwasilishaji wangu wa vitu ambavyo ninaviongea, kila mwanadamu alikuwa anatafsiri anavyoweza yeye. Kwa hiyo imefikia hatua kuna wakati unaweza kukuta comment mbaya sana. Huyu sio mwanaume, hajakamilika huyo. Afu mke wangu anasoma. Mtoto wangu, watoto wangu wanasoma. Mwingine mtoto mwingine wangu ana tabia moja, ana screenshot anakutumia hivi. Daddy, mwangalie huyu. Unamjua?
Mimi mwanangu alikuwa anaongoza kujibu sana watu mtandaoni. Nikamwambia mwanangu, why unakuwa hivyo? Mimi ndo baba. Wewe unanijua mimi unijui? Mimi nani yako? Baba. So mimi ni baba bora kwako, sio baba bora? Baba bora. Unasoma? Soma. Unasoma vizuri, maisha vizuri, naenda. Unakula ule, unakula, unavaa uvai, unavaa. So ili kwenye jamii sote wataku accept vizuri, sote watakupokea vile unavyozani. Wache mtu aseme. Kwa kuwa ajaribu kanuni na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwache mtu aongee. Hayo ni matunda yangu, kwa sababu siwezi kupendwa na watu wote. Siwezi kila mtu akanitafsiri anavyoweza yeye. Lakini mimi nafurahi kwa sababu nyinyi, furaha yangu ya kwanza ni familia yangu. Au wengine mimi naona kama vijambolelo tu. Naona kama nzikigoli. Kwa hiyo someni, ishini mkijua mna baba ambaye yuko very strong, mna baba ambaye ana hustle, mna baba ambaye anapambania familia yake. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nilikuwa ninamuongea siku kwenye shughuli ya mke wangu, nikasema kwamba unapatwa na mengi, unaambiwa mengi, lakini hujawahi kuniacha mimi. Hujawahi kunichukia mimi. Hujawahi kunizungumzia hata moja mimi. Kuna wakati mke wangu anaweza akapata comment yote mbaya akaambiwa, lakini tena muda mwingine anaambiwa na watu wa karibu, lakini mke wangu anamjua Saleh, amjui Kumbuka. Wanaokuja kwenye mitandao wanamjua Kumbuka, sio Saleh.
Na Dr. Kumbuka, katika haya maneno ambayo kwa kweli yanauzi kama unavyoongea, maanake mtu akwambia sio mwanamume kamili inakera. Kwenye wewe labda ilisha kukutoa kwenye reli kakuweka vitu tofauti, kakuweka tofauti kabisa.
Yaani mimi Daimedia katika binadamu ambao watu wengine naomba wachukue mfano kutoka kwangu. Mimi hapa labda unijie na kidole hivi kwenye jicho, ndo nitakuputa, nitakutia ngumi. Lakini unasema huko Daimedia hajawahi kunitoa, na ndio iliyofanya sababu kubwa niwe na mafanikio kufika hapa leo nilipo. Kuna watu wangapi unajua mara celebrity wametoka kwenye game kwa sababu tu ya kushushwa kimaneno. Mimi naaminigi naishi vizuri. Huyu ambaye ananikomentia mimi hilo neno, yeye mwenyewe ana bando lake la jelo. Unaona vizuri eh? Bila ale vizuri vitafunio vitano anakula mihogo ya 200, 300, anaweka bando la 250 aje kunichamba mimi. Kwa hiyo ukiangalia mimi nijitafuta kwa njia yangu nikajipata, nikaenda kwa njia yangu. Na mtu mwingine anajitafuta kwa njia yake akijipata, Watanzania wakimpokea, Watanzania hawana choyo, wanampokea mtu wa namna yeyote yule. Ili mradi tuwe na akili nini? Timamu. Basi usio tu za mwamwa, usio ya sonto. Unaenda, usio tu za mwamwa, usio ya sonto. Unaenda Daimedia. Kwa hiyo mimi haija kunitoa na haitanitoa kwenye reli hiyo kitu.
Sasa hivi kumbuka watu wengi unaona wanapewa magari. Juzi tumeona Hamisa amepewa nani, Vera Range.
Range. Rovera.
Ehe, alivyopewa ile range kila mtu imemtikisa. Kwenye hili unalizungumziaje? Hasa unajua kuna wadada ambao wengine wakimuona Hamisa wanatamani. Hasa mwisho wa kutamani wanapita kona ambazo hazistahili.
Kwanza mimi nimpongeze Hamisa. Nimechukua nafasi kumpongeza. Ukimwangalia Hamisa mapito yake, amepitia mapito ambayo haina tofauti. Mapito ya kudhihakiwa, mapito ya kusemwa, kusakamwa. Kuna watu walimtoa akili Hamisa. Lakini leo ukizungumzia wanawake watano, nipe top 5 yako. Top 5 ya wanawake wa Dar es Salaam, celebrity wanatembea magari mazuri. Hamisa wanamtaja. Tena unaweza kusema ndo the best. Anaanza Zamaradi Mketema. Naona vizuri dadangu anaendesha Range. Sawa. Tena sio Range, Range. Sio ile virenji vyao vile vingine vya Pugu kajiungeni. Maana kuna Range za Pugu, kuna Range za Bagamoyo Magomeni, unaona vizuri eh? Kuna Range ziko za hapa Sudani. Kwa hiyo yeye anaendesha Zamaradi anaendesha Range. Wa pili unamzungumzia nani? Unaona vizuri. Utamzungumzia, lazima umzungumzie Hamisa Mobetto. Hakuna, tuache huo ujinga. Tusisifie vitu ambavyo havifai kusifiwa kwa sababu mtu wako. Mimi ndo mtu pekee ambaye Daimedia sina unafiki. Nikikwambia black black white white. Sifagilii mtu mimi. Ila naongea upana ukweli. Wa kwanza Zama, wa pili Hamisa Mobetto. Sawa. Wanawake ambao wamekaa kwenye top. Ukimtafuta mwanamke wa tatu, mwanamke wa tatu lazima umzungumzilie Tin. Sawa. Mwanamke wa nne, mwanamke wa Dogo Janja. Sawa. Queen Lina Toto. Umeelewa vizuri? Mimi nakupa wanawake ambao walivyo. Mwanamke wa tano ambao unaweza kusema kwamba Dar es Salaam wanaendesha Range, Malaika Cute. Umeelewa vizuri eh? Malaika Cute. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Ndio utazungumzia wanawake ambao wamesimama. Unaona vizuri? Achana hizo Range zingine za Magomeni Mikumi, achana nazo.
Kumbe kuna range za Magomeni Mikumi.
Kuna Range za Magomeni Mikumi dadangu imeenda. Zipo.
Hebu zitaje kwanza range za aina hizo ruti zake.
Range inalia mlio kama vile mtu aliyofiwa na bibi yake. Buu, buu. Range inatoa moshi, unasema mashine ya lishe inasaga lishe za watoto.
Hiyo range ya wapi?
Magomeni Mikumi hiyo. Lakini Range kama za kinazama, unaenda silent. Kuna watu waendesha Range wanashusha vioo. Wewe unaendesha Range unashusha kioo, una akili? Si ungeendesha ST tu. Una sweat. Huyo Range una sweat. Una sweat kwenye Range, una akili, wewe si za mwamwa. Lakini kwa tunawajua. Ndio ukizungumza top 5 lazima umzungumzie Hamisa. Watu ambao kweli wamejitafuta. Kwa mimi nampongeza sana.
Oh. Na Mwisho kabisa nataka tuzungumzie vitu ambavyo mapito makubwa ambayo umewahi kuyapitia. Na mwisho yani ulizungumzie zile misukosuko lakini bado umesimama.
Na kiufupi mimi nimepitia vitu vingi sana. Nimepitia vitu vya kukashifiwa, kusanifiwa, kuonekana sio mtu kwenye jamii, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dada yangu Imelda ananibariki, nazidi kusimama. Kikubwa zaidi imejitafuta, na mimi sijafocus sana kwenye maisha ya mitandao. Mimi nimetaka niutumie mitandao kama njia ya kunitambulisha ili nifanye kazi zangu. Ni kweli Mungu amenibariki kwenye hilo, nafanya kazi, naenda kwa mapito yote niliyopitia, naamini sasa hivi ninavyokula matunda naona ndo njia ambayo ilikuwa sahihi ili niwe smart, ili niwe strong, lazima nitetemeshwe. Kwa hiyo leo katika daraja ambayo nimepitia kutetemeshwa, kuna watu ambao wamekutoa akili, wamekuziaki, kuna ndugu wasema hatofika, lakini leo hii ndio umekuwa msaada mkubwa kwenye jamii. Nashukuru Mungu. Yale mapito yote yaliyopita, siwezi kusema kwamba mapito 1 2 3, lakini yamenijenga, yamenifanya niwe strong. Leo ukimzungumza Dr. Kumbuka, nashukuru maarufu, ukienda polisi ukai, ukienda mahakamani kesi inakuwa fupi, ukienda hospitalini foleni sikai, unaona, ukienda sehemu unapata raha bana kunywa bure. Unaona vizuri kupitia jina langu. Sasa unataka kitu gani? Ukienda leo umeitwa na waheshimiwa, unakaa, una enjoy, una fly, una refresh. Unaona vizuri. Wewe mpaka uojishangaa ile ukakumbuka Majaliwa. Watu wajiuliza, "Wewe kamjua babake mzazi?" Babako wewe. Babako unamjua? Mwenyewe jina lake akasema nimekuruhusu. Tumia.
Kumbe unalitumia tu.
Na nimebadilisha hadi cheti.
Umebadilisha chetu kaekaje?
Hadi cheti changu.
Unatoa.
Passport yangu inasoma Salehe, unaona vizuri, Kumbuka Majaliwa.
Na ni Majaliwa huyu wa
Majaliwa yeye PM. Kuna nani mwingine kama Majaliwa? Majaliwa labda sio mwokoaji watu kwenye meli, kwenye boti, sio kwenye nini, kwenye ndege. Majaliwa PM, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo mnakuta mtu mwingine anatoa kwikwi. Hey, babako, we babako, mbona hujalitumia jina hilo? Tumia uone. Kama unaweza kutumia naye tumia. Nimetumia kwa sababu nina access ya kulitumia hilo jina. Unaona vizuri? Na sijali force, ni mapenzi ya mshua. Wewe ni Kumbuka Majaliwa. Sasa mbona sijajiita Kumbuka na nini mbuzi mbuzi? Nimejiita Kumbuka Majaliwa.
Basi tukawa tunaelekea Kumbuka, nataka kuna watu wanaweza wakawa na this couple fulani. Unajua kama sasa hivi Diamond na Zuchu ni couple ambayo ipo na ni couple ambayo ina trend. Lakini watu wana sijui nini nini kwenye mitandao. Wewe hii couple unaizungumziaje? Na unaongea nini jinsi walivyoungana?
Mimi kwanza nafurahi kwa sababu ukimzungumzia mwanamke ambaye sasa anafanya muziki Tanzania anapendwa wa kike, huwezi kumkosa kumtaja Zuchu, utakuwa unafiki. Zuchu anafanya vizuri sana. Na mdogo wangu mimi nampenda na napenda muongelee kupitia Global TV ya kijamii. Msanii wa watoto yatima, Zuchu ananitumia mimi hela, nenda kanunue hivi, Kumbuka kakaangu. Fanye hivi. Mimi watu ambao hawajui, Zuchu akifanya hata show mkoani, mimi naenda kumsupport watu kitu ambacho hakijui. Na anapanda kwenye stage kabisa na anataja kakaangu Kumbuka yuko hapa je kusupport. Yaani Zuchu watu wakimtathmini, wanaweza kumuona dada fulani, lakini Zuchu ana hofu. Kiukweli kabisa ana fly na ameenda. Amekubalika, ameenda. Ila tu japokuwa najua ndoa yao haitokuja kuwa ndoa. Kwa sababu najua pale hamna kitu.
Kwa nini unasema ndoa haitakuja?
Wewe Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Kwa nini?
Katika kitu ambacho kinaniuma hiyo. Hawezi kumuoa bwana wewe.
Kwa nini unasema hawezi kumuoa? Na yeye ni mwanaume na kama unavyoona.
Diamond azimu likujua alikuli likakwisha. Hawezi kumuoa Zuchu. Iko natamani, ila nilikuwa na wish siku angekuwa anaweza kumuoa Zuchu.
Na siku akimuoa
Hawezi bwana wewe. Mimi siku nikimuoa hapa nitavaa sidilia mimi. Wewe save hii exclusive. Nitavaa sidilia, nitatembea beach mimi hatari.
na sidiria. Usije ukakimbia.
Nakwambia nitavaa sidilia, hamwezi kumuoa.
Bwana Dr. Kumbuka, mimi naomba nikushukuru sana.
Mimi nashukuru sana dadangu Imelda. Hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya na kuona mbali. One day one time utakuwa mtu mbele za watu.
Asante sana.
Zaidi ya hapo. Nashukuru sana.
Asante.
So tazama sana exclusive za Imelda Mtema kupitia Global TV.
Asante. Naam mpenzi na mtazamaji wa Global TV, tulikuwa na Dr. Kumbuka na tumeweza kuzungumza mambo machache fulani fulani, lakini mambo mazuri, mambo kidogo ya kuburudisha, lakini ndio mambo ya exclusive. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Nibalema.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.